Yes, tupo na ALIKIBA na leo tumezindua rasmi Crown TV kwenye kingamuzi cha Azam. Hongera sana ALIKIBA, imekuwa ni safari fulani ndefu yenye mambo mengi, lakini umeweza kuachieve hili.
Malizia channel 415.
Yeah, 415 kwenye kingamuzi cha Azam TV.
Hongera bwana.
Sasa huko na ALIKIBA afu unauza mambo ya Crown inakuwaje?
Hongera sana.
Sijakuelewa bado.
Eh?
Sasa si rahisi.
All
Si rahisi.
Rahisi.
right, president.
Mm.
President.
No problem.
Shusha miki.
Kiukweli tunashukuru na leo tumehitimisha ile kampeni yetu ya tumewashika. Na starter vile vile pia nimewachia, umeelewa, nimewaonjesha.
Umeonyesha.
Yeah, kwa hiyo hichi ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakisubiri muda mrefu, watu wakiwa comments na nini, nilikuwa naona comments katika page za Crown Media. So hiki ni kitu ambacho watu walikuwa wanasubiria. Naona nimefurahi kwamba leo tumefikia tamati na nawashukuru pia Azam kutupa hiyo nafasi.
Okay. Ugumu ulikuwa wapi Ali? Kwa sababu watu wanaamini kwamba kufungua channel na TV, I mean radio na TV kuna ugumu kidogo. Hebu tueleze kidogo ugumu ulikuwa wapi kwa sababu zimepishana.
Yes. Ugumu of course, hakuna kitu rahisi. Haswa kama hichi ambacho kinahitaji tumejitahidi katika nani? Katika radio tumeenda na tumeenda vizuri toka tumeanza kipindi kile, ni muda mfupi tu. Lakini tumefanya vizuri mpaka sasa hivi hatua mmeiona.
Unaona hatua.
Hata kama basi tuna tatizo hatujapata kusikia bado. Kwa challenge tunazipata.
Unaisubiria wakisikia?
Unajua unapokuwa unafanya jambo afu usikii tatizo, it means you're good.
Yeah.
Au vipi? Lakini ukisikia tatizo it means tutafanya marekebisho.
Yeah.
So sasa hivi tume launch, tulikuwa tumekaa tumetulia, tumeplan jinsi gani tutafanya, tutatengeneza vipindi ambavyo vitawafurahisha watu. Tutakuja na concept gani, ideas, creativity gani tutaitumia kuleta utofauti. Je, tuweze kwenda na hadhi na uthamani ule ule ambao tumejitahidi katika radio na TV. Je, watatuonaje? Hatutaki comments zije baadaye kwamba bora hata mngebaki na radio, au acheni mambo ya TV fanyeni radio.
Radio.
Unajua hizo zitatu disappoint.
ALIKIBA, umekuwa na hiyo nafasi yako kama mkurugenzi tangu ulipoanza na Kings Music. Kwa maana kule unafanya na wasanii ambao wanafanya kazi, pesa inaingia and then mnagawana.
Wasanii wapi? Sijakuelewa.
Wasanii wako Kings Music.
Sasa naingia.
Si pesa inaingia au pesa ingie?
Yaani ulichokuwa unazungumza bado sijaelewa swali lako.
Sio biashara. Labda aende kwenye point.
Na kuja huko kwamba sasa hivi unafanya kazi na watu wengi sana ambao unatakiwa uwape mshahara pia mwisho wa mwezi tu, bosi bosi. Utofauti ukoje kwako wewe ambaye ulizoea kufanya kazi na wasanii alafu sasa hivi umekuja na wafanyakazi taasisi?
Ni timu ni kubwa.
Uzuri ni kwamba Crown pia ni kampuni kama ilivyokuwa Kings. Umeelewa? Kwa kampuni ina watendaji wa kazi, kila mtu ana kazi yake. Na kila mtu anapokea mshahara wake kama ilivyokuwa mkataba wake unavyosema. Tumeelewana? Hiyo sio shida. Mimi si deal nao straight. Why do I have to deal nao straight? Kwa nini? Wakati nimeajiri watu wa kufanya
Pesa si inatoka kwako?
Ni timu.
kazi na kila mtu wataenda wanapowajibika.
Okay. Labda la kuongezea hapo kuhusu mambo ya TV, tuliona kwenye radio ilichukua muda kidogo kuwashwa in terms of vipindi.
Ndio. Yeah.
Tumewasha TV na tumeona pale wamesema iko live. Sasa labda ukiwa kama rais, kwa sababu najua ndo mwakilishi wa media, utuambie vipindi vya TV tayari vimeandaliwa au watu wataenda kukaa tena kama ilivyokuwa kwenye radio, wakawa wanasubiri radio na wakalini na wakalini.
Yes.
Kwenye TV vipi?
Ali, hatuwezi kuanza straight kabisa. You need to prepare yourself.
Tuambie.
You cannot just get in. Huwezi kuingia straight. Take it slow. Umeelewa? Unacheka nini? Acha uni. Umesikia? So tayari tumejipanga na vipindi, kila kitu tumeshapanga set na nini, tuko vizuri alhamdulillah.
Okay.
Lakini lazima kuna majaribio ambayo yameweza kufanyika toka asubuhi. Tufanye majaribio tutakapokuwa sasa tuko full nondo, kwamba sasa nao tunaingia spidi kwa sababu tayari tushachanganya miguu yote.
Miguu yote.
Hawezi kuingia miguu yote.
Kwa hiyo.
Yaani tunaingia vizuri yani. Yeah.
Sawa, kuna TV nyingi na zinafanya vizuri sasa hivi.
Sawa.
Nini unakiona na ninyi mmejipanga vipi kupambana na hizo TV ambazo sasa hivi zinafanya vizuri?
Lengo sio mapambano. Lengo ni kuwapa watu kilicho bora zaidi, kwa sababu hapa ni nyumbani. Wacha wafanye vizuri kwa sababu ndio kila ndoto ya kila mtu na ndio Inavyotakiwa kufanya vizuri. You do your best. Wacha wao wafanye wao, sisi tufanye yetu. So ukitaka kulenga kwenye mapambano utapigana peke yako. Vita yenyewe inahitaji amani tu na ubunifu. So that's not a vita. Let us do our things. Umeelewa? Tunafanya vitu vyetu na wao wafanye vitu vyao. Yeah.
Sure, ALIKIBA, nina swali hapa. Nilikuwa nafuatilia Kasri wakati inaendelea pale na Salim Kikeke. Ulizungumzia mshahara wako wa kwanza ulikuwa unalipwa kipindi kile ilikuwa 300,000.
Sio mshahara.
Pesa ya shows ilikuwa 300,000.
Yes. Ndio.
Lakini ukaja ukasema kwa sasa hivi huwezi kutaja kiasi ambacho unalipwa kwenye shows kwa sababu unaogopa utawatisha sana watu.
Ah, sijasema ndatisha.
Lakini sasa inakuwaje, kwa nini wasanii sasa hivi mnakuwa na hiyo karibu ya kuogopa kutaja viasi ambavyo mnalipwa kwenye shows?
Mimi naona usiende kwa wasanii, sema yeye.
Yeye wewe hapo ALIKIBA.
Yeah, ulishawahi kunisikia mimi nimesema lini hivyo vitu kwamba mimi nimepewa kiasi fulani, nimelipwa kiasi fulani? Lini umeshawahi kunisikia?
Kwa nini sasa mnakuwa mna uoga wa kuzungumza?
Sio kwa nini ushaambiwa ni mimi.
Kwa nini Alikiba?
Tuna uoga wa kina nani?
Kwa nini ALIKIBA?
Because hivyo ndivyo nilivyo na hivyo ndivyo nilivyo brand toka zamani. Hata thamani ya nyumba yangu hujui. Thamani ya gari yangu hujui. Ya mavazi yangu pia hujui.
Tutagoogle tu.
Tunakadiria tu.
Yo, ukigugu unanikadiria. Kuna watu wanaweka vitu fake katika mitandao, sijui utajiri wa mtu fulani, sijui kiasi fulani, lakini hamjui vitu vingi sana. Umeelewa?
Yeah.
Sawa.
Vitu vingi sana hamjui, lakini naelewa kwamba ni content kwa sababu sisi ni waandishi wa habari.
Yes, lazima
Sawa.
You understand?
tuchimbe kidogo.
Okay.
So lazima polish nini ya yes.
Tuchimbe kidogo, yes.
Ali, mimi nina moja kwa rais wa Crown.
Yes, unasema
Hongera sana. Show ni kali sana kwenye radio. Naona una watu wazuri, wachambuzi wazuri wa soka, lakini pia hata watu wa habari wanafanya vizuri.
Thank you so much. Yes.
Kuna story ambayo inaendelea kwa sasa. Mmoja kati ya wachambuzi wakubwa George Mangile, watu wengi wamsikii Wasafi. Na chini chini wanasema kwamba pengine inawezekana ikawa kuna sahihi kupitia Crown FM kwenye show ya michezo pale asubuhi.
kweli.
Je, kuna ukweli katika hilo bwana ALIKIBA, rais wa Crown FM?
Rais wa Crown. Tumia neno ALIKIBA. Rais wa Crown.
Yes. Umemuona katika michezo?
Sijamuona, lakini kwamba inasemekana pengine tayari umeshamchomoa pale na sasa si watu wanasema
So why you ask? Inasemekana na wakina nani?
Tetesi.
ALIKIBA tetesi.
Watu gani?
Unajua hata katika soka zipo tetesi
Tetesi.
Tetesi lazima utazisikia of course. Kwa nani?
Mitandaoni.
mitandaoni kwamba
Mitandaoni.
Yaani mitandao inatoa tetesi tu. Lazima kuna mtu kaposti.
ushamchomoa pale.
Hapana. Mimi sijui hivyo vitu mpaka uniambie nani kasema. What the hell?
Labda unaweza chini chini bwana Esco.
Na chini chini sichimbueni tuzisikie viko wapi?
Lakini ni mtangazaji ambaye unawishi kufanya naye kazi pia, eh? Ajue ni timu hapa.
Ah, no, sijawezi kusema hivyo wala hawa wakati hao wote ni wamekuwa, unajua kila mtangazaji anakuja hapa. Kwanza nawaheshimu sana kwa sababu kazi wanayofanya ni nzuri na nashukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu ametoka katika comfort zone yake, nje ya box wanafikiria zaidi. You must. Unakumbuka siku moja ulifanya interview pale hapa wakati tuna launch vipindi, niliwaambia kuweni wabunifu.
Yeah.
Nakumbuka? Kwa sababu nawapenda. And I know what you guys focus. Yani I know what you guys facing yani. Lazima tuwe wabunifu yani ndio uweze kuonekana. TV zimekuwa nyingi, blogs zimekuwa nyingi, huko YouTube ziko kibao.
Unazifuatilia?
Mimi na watoto pale nyumbani. So nakuta wame search na nini, zingine zina appear, zingine wame subscribe tayari. So ina appear tu katika ile home pale. So nakutana nazo nasema hii nini tena? Kwa hata watu una interview labda kila watu tofauti tofauti naweza kuona mkinifanyia hiyo interview inaweza ika pop up pale.
Baadaye utazifuatilia lakini baadaye.
Umeelewa?
Kujiangalia unavyozungumza.
Kwa taarifa yako, yani wewe unihoji hapa mimi nisiende kusikia nimesema nini. Si ujinga huo. Haiwezekani. So ni lazima nitaangalia nione kitu gani nimeongea na nyinyi. So lengo ni kuwaridhisha na kufikisha taarifa mnayoitaka. Niwajibu maswali, niwaambie vitu gani. Sababu you see, this is 415.
Yes, sure.
Hii ndio kitu ya leo imetuleta hapa.
Sawa, Ali, mimi na swali hapa Ali kidogo.
400
15.
Ngoja
410 na ngapi?
15.
15.
Okay.
415 kingamuzi kinapatikana. Namba ya kingamuzi inapatikana Azam.
Sawa, sio?
So yeah.
Moja ya issue ambayo imewashika ndio ilikuwa na trend sana. Imewashika, yes.
Yes.
Watu wakaenda mbali wakasema sasa hivi ni kipindi cha Matamasha. So watu wakaunganisha pale, hatukujua kama ni TV, wakasema kwamba Yes, Alikiba bwana anazindua tamasha lake.
Sababu watu wanapenda kujijazia.
Tamasha lake.
Imewashika.
Imewashika festival.
Ehe, litakuwa Mfalme Festival. Unaona bwana? Sasa hatujaona, tumeona ya TV. So na sasa hivi tuna NANDY Festival na Wasafi Festival. Lakini Alikiba tunajua alikuwa na Unstoppable au ilikuwa nini ile miaka kadhaa iliyopita?
Unforgettable tour.
Unforgettable.
Unforgettable tour, yeah.
Yes. Imeshapotea.
Haijapotea.
Hatuioni.
Funguka. Sijaamini mlivyoniletea hizi mic. Okay, tulisitisha. Haijapotea, tulisitisha kwa sababu ya hii focus umeona hii tulioenda nayo sasa hivi. Tulicho kiface media. Umeelewa? Tuliachana na Unforgettable, tukaanza kuface media. Ndio maana umeona sasa hivi hata ile Unforgettable inaweza ikawepo ndani ya media hii.
Okay.
Do you get?
Yeah.
So hatukuipoteza.
Itakuwa ni Unforgettable labda Alikiba Festival kwa sababu watu wengi wanatumia majina yake.
Tulistop. No, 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 no. Sio lazima kwanza sisi kuwa na festival. Is it must?
Ah, so mashabiki wanataka burudani hapa.
Burudani tuna hapa. You tell me, is it must kuwa na festival hata kama kwa sababu na media ndio you should have a festival? Unataka kukalili wewe, punguza mambo ya kukalili kalili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.